Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Muislam takbir! Muislam takbir!
Kijana amepewa dakika 30, lakini nashangaa akashindwa kuzitumia. Mada hapa sio uchamungu wala sio roho wala Waislamu kwenda wapi. Mada hapa Yesu ni Mungu au sio Mungu. Alichonifurahisha hapa akasema Yesu ni Bwana, lakini mimi nikimwangalia yule ni mwanaume. Sasa sijui yeye ni nani. Vitu hivi ninavyotoa uviangalie kutokana na ndugu huyu. Ndugu yetu amefurahisha. Kuna kitu kimoja, yeye baada ya kufika hapa, aya yake ya kwanza alitoa Mathayo 11:29. Aya hiyo inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kanukuu yeye aya akiwa na maana wanadamu wote wajifunze kwa Yesu. Cha kushangaza zaidi akatoa Tito 2:13. Paulo ndiyo anayesema Yesu ni Mungu, sio Yesu aliyesema tujifunze kwake. Alafu nilikuwa naomba tutulie. Mimi nimeshika karatasi hizi, ni maandiko yake aliyoyatoa yeye. Alafu cha kufurahisha zaidi, kwenye Biblia hakuna aya inayosema Wakristo ni wacha Mungu. Akaomba msaada kwa mtume kwamba Mtume Muhammad awasemee wao. Kama ungekuwa unampenda mtume ungekuwa Muislamu. Aya ya 5:82, eti Wakristo ni wacha Mungu. Anayesema hapa ni Mwenyezi Mungu, anamwambia ile haisemi wacha Mungu, wachao. Kuna tofauti ya wacha Mungu na wachao. 5:82, irudie hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 5:82 Alkarimu inasema, hakika utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam, naam, sawa, naam. Allah anasema ni wale wanaosema, hasemi Allah wenyewe tu wanasema sisi. Allah anawakoti, anaendelea anasemaje?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Naam, naam, na wachao Mungu, na wachao Mungu. Maliza, maliza.
Wanazuoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo
Naam. Na kwa sababu wao hao Wakristo hawatakabari,
hawatakabari, wakiijua haki
wakijua haki huifuata.
huifuata,
Endelea, endelea, maliza.
na wanaposikia
Na wanaposikia
yaliyoteremshwa kwa mtume
hawa Wakristo wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume,
na akawatululukia kuwa ni kweli, utawaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
naam, naam, unaona hiyo aya nimefanya kupitia. Sasa subiri, 572 Qur'ani, 572 Qur'ani,
Wanasema 5.
72 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Naam, naam, naam. Mungu anasema wote wanaosema Mwenyezi Mungu ni Isa wamekufuru. Alafu ndugu yangu akanifurahisha kitu kimoja. Unajua mimi huwa nafurahi wapi? Naomba wanaume msikilize aya hii 2:21 Luka.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri
walimwita jina lake Yesu.
nani? Yaani Yesu katahiriwa. Sasa inafika Mungu anatahiriwa, ni balaa kubwa. Balaa. Wapi andiko? Wapi andiko Yesu kasema yeye ni Mungu? Ndugu zanguni, Ayubu 36:26.
Ayubu
Ayubu 36:26. 26.
36:26, kitabu cha Nabii Ayubu.
Fanya haraka nimalize.
Inasema 36:26.
Naam.
Tazama,
Andiko linasema tazama,
Mungu ni mkuu,
Mungu jamani ni mkuu,
nasi hatumjui.
nasi hatumjui.
Hesabu ya miaka yake Mungu
Yaani miaka yake Mungu
haitafutiki.
haijulikani, haijulikani Mungu ana miaka mingapi. Biblia ndio inasema. Tumuulize Yesu, wewe Yesu miaka yako inatafutika? 3:23 Luka. 3:23 Luka.
Na Yesu mwenyewe
Na Yesu mwenyewe
alipoanza kufundisha
alipoanza kufundisha,
alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
naam, bwana mdogo tu, bwana mdogo. Mimi nina miaka 45 sasa hivi. Ina maana 45 ukitoa 30 inabaki ngapi? Yaani mimi niwe mkubwa zaidi ya Mungu wa Kristo? Haiwezekani. Yesu ni mtu. Huyu bwana alisema, Paulo kasema Yesu ni Mungu. Tunamuuliza Yesu, Paulo kakusemea wewe ni Mungu, wewe mwenyewe unasemaje? Wewe mwenyewe unasemaje? 8:40 Yohana. 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua
Naam. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
mimi mtu.
Mwenyewe anasema mimi mtu. Paulo anasema Mungu, mwenyewe anasema mtu. Huyu bwana alitoa Tito 2:13, lirudie.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na Paulo anasema Yesu Mungu mkuu na Mwokozi. Tunamuuliza Bwana Yesu aliko. Bwana Yesu, Paulo anakusemea wewe ni Mungu tena mkuu, unasemaje? Tuambie Wakristo na Waislamu tusikilize, kwa sababu ulisema tujifunze kwako. Anasema 14:28 Yohana. Anasemaje mwenyewe?
14:28 Yohana inasema
Inasemaje?
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Mlisikia kwamba mimi Yesu naliwaambia naenda zangu tena nakuja kwenu.
naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda
Tena kama mngelipenda mngelifurahi.
mngalifurahi,
Kwa sababu gani?
kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Kwa sababu naenda kwa Baba. Maana yake nini?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Takbir. Naomba tutulie nimalize dakika zangu zilizobaki. Huyu bwana kuna andiko alilitoa. Kuna andiko alilitoa. Takbiri. Hebu msikilizeni Mungu. Msikilizeni Allah kwenye 5:75 Al-Qur'ani anasemaje? Hii ndio nafanya finishing. 5:75.
Bismillahirrahmanirrahim. 5:75 inasema, Masihi bin Maryam si chochote
Mungu anasema Masihi ibn Maryam si chochote
ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake hawajaona.
ila ni mtume tu. Bila shaka naam, nyinyi hamjaona. Kwa sababu gani?
Na mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli,
Jamani, mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli. Kila aliyekuja kwenye holi ana mama. Yesu ana mama. Mama yake alikuwa mkweli. Kwa sababu gani?
na wote wawili
Wote wawili, mama yake na Yesu, ilikuwaje?
walikuwa kila chakula
Walikuwa wanakula chakula na wanakwenda choo.
na wakaenda choo. Basi
Wewe subiri. Basi Mungu anasema basi. Basi nini? Allah, maliza.
waungu gani hao wanaokula chakula na wakenda choo?
Mungu anasema waungu gani wanaenda chooni? Tuulize Biblia, Yesu alikula? Mungu anasema anayekula anakwenda toilet.
Profesa, muda umekwisha.
Inshallah nitakuja kufanya mwisho inshallah, muda wangu umefika inshallah.
Haya, Wakristo, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza naweka wazi kabisa, hatukuja kukataa maandiko. Biblia ikitoa andiko ukubaliane nalo, sio kasema Paulo, sio kasema Mathayo. Hatutaki kukataa maandiko. Kama andiko limekugonga unatakiwa ukubaliane nalo tu. Wakristo, haleluya!
Amen.
Nafikiri mwalimu aliyepanda hapa kamzungumzia Yesu kwa jinsi ya mwili, katoa maandiko, anasema Yesu ni mtu, lakini Biblia inasemaje? Yesu alikuwa anatimiza maandiko tu. 15:3 Kutoka
15:3 kitabu cha Kutoka 15
15:3 Kutoka. Yesu kwa nini alisema yeye ni mtu?
13:3
Kwa nini? Amekuja kuyatimiza maandiko.
Inasema, Bwana ni mtu wa vita.
Inasemaje? Bwana ni nani?
Bwana ni mtu wa vita.
Aha.
Bwana ndilo jina lake.
Wakristo, haleluya! Bwana ni mtu wa vita. Anapokwenda vitani lazima awe mtu wa vita. Hii ndio Biblia Bwana. Alafu akasema eti kwanza nimefurahi, amekubali kwamba Mungu ni Baba kwa mujibu wa Biblia. Amekubali kwamba Mungu ni Baba, lakini ameshindwa kumtambua huyo Baba ni nani. 14:8 Yohana.
14:8 Yohana Mtakatifu kwa wale wanaoandika.
Na wala sio Baba. Mungu anamwabudu Waislamu sio Baba, lakini mwalimu aliyepanda hapa kakubali kwamba Mungu ni Baba. Sasa huyu Baba ni nani?
Inasema 14:8 Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Wakristo, haleluya!
Amen.
Yesu anauliza, wewe unauliza Baba. Yaani maana yake ni sawasawa. Yaani unauliza hivi, hebu tuonyeshe rais. Yaani rais ni cheo, jina ni Mrisho Jakaya Kikwete. Kwa hiyo unaposema kwamba huyu ni rais, maana yake ni cheo. Kwa hiyo pale jina ni Yesu, Baba mwenyewe ni Yesu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hiyo sehemu nyingine nimeweza kuijibu. Alafu akazungumzia masuala ya umri, eti umri. Nimeshafundisha mwanzo kwamba Yesu ametoka mbinguni akafanyika mwili. Uliposoma 3:23 Marko au Luka, ile inathibitisha kwamba alipoanza kufundisha. Sasa shindana na maandiko haya, Waebrania 13:8.
Waebrania 13 mstari wa 8 kwa wale wanaoandika.
Aha.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Aha. Wakristo, haleluya. Alafu tunayo majibu tunaweza tukafundisha, maanake mimi nilishafundisha. Huyu ametoa maandiko ya kutaka kudhihaki 41:6 Qur'an. Tuangalie Allah ni nani?
41:6 Al-Karimu inasema,
Je, Allah huyu anayemwabudu Waislamu ni nani?
sema bila shaka mimi ni mtu kama ninyi.
Allah ni mtu. Allah ni mtu. 37 89 Qur'an. Qur'an inasema Allah ni mtu.
37
89 Qur'an.
37 89 Qur'ani.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Sikiliza.
Inasema hakika mimi ni mgonjwa.
Hakika mimi, rudia,
Akasema hakika mimi ni mgonjwa.
Mwenyezi Mungu. Allah na yeye ni mgonjwa, sijui anaumwa nini. 18 110. 18 110.
18:110.
Allah ni mgonjwa, Allah ni mtu kama sisi Waislamu.
Waambie bila shaka mimi ni binadamu kama ninyi.
Allah ni binadamu kama sisi. Qur'ani inasema Allah ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo hiyo sio hoja, tumeshamtambua. Alafu akasema nataka andiko Yesu aseme mimi ni Mungu, Mathayo 22:32.
Mathayo 20 Mathayo 22
Hilo andiko Mathayo 22:32. Si unataka andiko Yesu aseme mimi ni Mungu? Sikiliza andiko hilo.
22:32
Inasemaje?
inasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu
Sikiliza, Yesu asema mimi ni Mungu wa Ibrahimu
na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
na Mungu wa Isaka. Wakristo, haleluya. Yesu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Leo mnatakiwa mfunguke akili. Yesu, haleluya. Mungu hayuko Maka wala Madina. Mnapomjadili Yesu mwangalie mnamjadili katika vipindi gani. Unaposema katika mwili wa Filipi 2:5. Kwa nini Yesu alipitia hatua kama hizo?
Filipi
Wa Filipi 2:5.
Haya, Filipi
2:5.
2:5 Filipi. Haya,
Wa Filipi 2:5.
wapi?
Waislamu mnatakiwa mfunguke akili. Leo Mungu anakwenda jehanamu. Tumeona Allah ni mtu kama sisi, tumeona mwanadamu kama sisi. Je, wapi nyinyi mnapata andiko kwamba Allah ni Mungu?
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Aha. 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 Alijifanya kuwa hana utukufu,
akatwaa namna ya mtumwa,
akatoa namna mtumwa,
akawa ana mfano wa wanadamu.
akawa ana mfano wa mwanadamu. Maana yake mfano sio kitu halisi. Unaposema alikuwa mfano, maana yake si mwanadamu. Kwa halisi ni Mungu alitoa mfano wa mwanadamu ili aweze kuwakomboa wanadamu. Maanake leo hata kama Mungu angesema ashuke hapa, atakujaje kwa umbile la roho? Si utamkimbia? Lazima aje kwa umbile lako ili aweze kuongea na wewe.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii Naam, hata mauti ya msalaba.
Wakristo, haleluya. Twende Wakorintho wa pili 5:16. Je, leo tunamtambuaje Yesu?
Korinto wa pili 5:16
5:16. Alipokuwa na mfano wa mwanadamu, leo tunamtambuaje Yesu?
inasema 5:16, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui yeyote kwa jinsi ya mwili,
Hata sasa hatumjui yoyote kwa jinsi ya mwili.
ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili,
Kuna watu walimtambua kwa jinsi ya mwili.
lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Sawa?
Maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Sawa? Sawa?
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi
Sawa?
yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Sawa? Sawa?
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Wakristo, haleluya!
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Basi alikuwa ndani ya Kristo, manake alikuwa ndani ya ule mwili. Siku Yesu anabatizwa, Utatu Mtakatifu ulikuwa unakamilika, Roho wa Mungu akashuka akakaa ndani yake. Yesu anasema wakati ile sauti inasema msikilizeni yeye, kwa maana Baba yupo ndani yangu. Ukienda 14:10 anasema Baba akae ndani yangu ndiye anayezifanya kazi zake. Kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Nyinyi mnahoji mwili tu, Mungu ni roho. Wapi mnakwama Waislamu? 3:78 Qur'ani.
3:78 Al-Karimu
Si tunajua Qur'ani, tumesoma sana. Msije hapa mkamzungumzia Yesu kimwili, mzungumzie Yesu toka mbinguni. Unakuja hapa 3:78.
3:78 nitasoma.
Utasoma kwa jina la Yesu eh?
Na miongoni mwao kuna baadhi yao,
Sikiliza kitabu anachojifunza Waislamu.
wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao.
Sawa?
Hayo yakuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sawa? Wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na
Na wanasema
wanasema
haya
haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na hali wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo,
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo.
na hali wanajua kuwa huo ni uongo.
Huu ni uongo. Huu ni uongo Waislamu. Nyinyi mmekaa mnakaa hapa nini? Huu ni uongo. Hiki sio kitabu cha Mungu. Allah mwenyewe 25:5 Qur'ani.
25:5 Al-Karimu
Muhammad alikuwa anatoa wapi?
25:5 nitasoma. Inasema 25:5, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe Muhammad hajui kuandika wala kusoma.
Inasemaje? Hivi ni visa vya watu.
Anavyosomewa asubuhi, jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Wakisema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu leo, Yesu ni Mungu. Hiki sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yesu ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Wapi mnakwama? Wafilipi 2:10.
Filipi 2:10 nitasoma katika jina la Yesu.
Kila goti litapigwa mbele za Yesu. Yaani mkatae msitake, kila goti litapigwa mbele za Yesu. Wafilipi 2:10
Filipi 2:10.
inasemaje?
Filipi 2:10 nitasoma katika jina la Yesu.
Inasemaje?
Inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Vitu vya mbinguni vitapigwa, vya duniani. Wakisema Yesu ni Bwana.
Haya, muda umeisha.
Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu alisimama na kitabu cha hadithi akanukuu hadithi ilitolewa na Abdul Masud.
Akasema hadithi ile inasema Allah ataweka nyayo katika moto. Alafu katika kumalizia akasema ni hadithi gani inasema Allah atatoa unyayo? Kwanza ifahamike, Mungu akiogopa moto huyu atakuwa siye Mungu. Narudia tena, Mungu akiuogopa moto kwa sababu atakuwa siye Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo aliyeumba moto. Hebu tuiangalie Qur'ani inasema nini? 16:65 Qur'ani. Mada hapa uungu wa Yesu. Mada hapa Yesu ni Mungu au sio? Ndiyo mada ya hapa. 65 Qur'ani.
16:65 ndani ya Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, tusikilize. Anasema na Mwenyezi
Naam.
Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni, na kwa hayo akaiuisha ardhi baada ya kufa kwake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hakika katika hayo imo ishara ya kuonyesha kuweza kufufuliwa waliokufa na ishara kwa watu wasikiao.
Naam. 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 Umeona? Kwa hiyo Mungu ndiyo mwenye uweza. Sasa ndugu yangu akasema, hamuoni kwamba Mungu atakuwa jehanamu, ataungua? Na dakika 3 za kusummarize, alafu nauliza swali.
Mwalimu, jenga swali. Mada, hebu samani kidogo waheshimiwa. Mada inayozungumzwa hapa. Samani kidogo. Mada inayozungumzwa hapa, mada ambayo iko mezani, nataka niweke wazi kitu kimoja, tusiende nje ya mada. Mada inayozungumzwa hapa, Yesu ni Mungu. Kwa hivyo jenga swali linalohusiana na mada tunakwenda nayo.
Sawa kabisa. Na nilikuwa nataka nipite katika mambo aliyoyapita, kwa sababu aliacha kwenye uungu wa Yesu akaenda mambo mengine, na mimi nilikuwa namfuata. Narudi najenga mada 5:31 Mwanzo. Naomba wote wenye akili timamu mnisikilize.
5:31 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo kwenye Biblia
Tuanzie 32.
tuanzie 32.
Tuanzie 32.
Naam.
Inasema Nuhu alikuwa mwenye miaka 500.
Naam.
Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafeth.
Basi Nuhu tunaambia alipokuwa duniani alikuwa na miaka 500. 3:23 Luka.
3:23 Luka, kwa wale wenye kusoma ndani ya Biblia. 3:23 inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Kwa hiyo Nuhu ana miaka 500, Yesu ana 30. Swali linaulizwa, 30 na 500 ipi nyingi? 30 na 500 ipi nyingi? Nuhu ni binadamu ana miaka 500. Kwa mujibu wa Kristo, Yesu ni Mungu ana miaka 30. Swali, ni Mungu gani mwenye umri wa miaka 30 akamuumba binadamu mwenye miaka 500?
Haleluya. Kwanza kabisa, kabla sijajibu swali la msingi, napenda kumpongeza Bwana Habibu Mazinge, amekubali kweli ala mnyayo wake utaenda motoni.
Amen.
Nakubali Bwana Mazinge kwamba ni kweli, kwa vile kwamba mwenyewe unyayo wake utakwenda motoni. Sasa tuangalie kwa nini aende motoni? Na motoni makazi ya nani? Msomaji 78:21 Qur'ani kwanza, alafu niende kwa swala la msingi.
Nipo
21 Qur'ani.
78:21 Qur'ani 78:21.
Naam. Naam.
Haya, inasema 78:21
Ehe. Kwa pongeza Waislamu kwamba aenda motoni.
inasema, kwa hakika Jehanamu inawangoja wabaya, ni makazi ya maasi.
Unaona? Kwa jehanamu inakuja wabaya ni makazi ya waasi. Kama atakwenda motoni, ala ni nani? Asi. Kwa maana aenda motoni. Kwa hiyo lazima kupongeza ni posho kwa ajili ya kupongeza ala enda motoni, kwa maana ni asi. Mwana Bwana, hii imeeleweka. Kijana kauliza swali, kasema Nuhu ana miaka 500 na Yesu miaka 30. Muungane miaka 30. Jibu yake nzuri sana. Luka anasema Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa na miaka mingapi? Alipoanza kufundisha kwa miaka 30. Je, miaka ni hiyo au hiyo baada ya kuanza kufundisha? Msomaji, Twende kuangalia miaka ya Yesu yenyewe kama ipi.
Nipo.
Enda Ibrania 13:8.
Ibrania 13:8.
Sikiliza miaka ya Yesu hiyo. Ile alianza kufundisha, alipoanza kufundisha miaka 30. Je, miaka ni hiyo hiyo kweli au ipi? Sikiliza kwa makini Muislamu aya hiyo.
Ibrania 13
13:8 Ibrania.
13:8 nitasoma katika jina la Yesu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Wakristo, haleluya! Yesu ni wa milele. Sasa miaka milele na milele na miaka 500 hivi mingi. Ile miaka 500, huyu milele na milele. Sasa milele na milele ndio miaka ya Yesu, haihesabiki. Miaka hiyo haihesabiki, ndio miaka ya Yesu hiyo. Milele na milele. Kwa hiyo Mungu ambaye alimpa Nuhu ni Yesu mwenye miaka isiyohesabika ya milele na milele.
Uislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waheshimiwa wasikilizaji, kwanza ningependa kutoa tahadhari tu kwa walimu ambao wanakuja hapa mbele kusoma matangazo haya yanarushwa live. Kwa hiyo tujaribu kuwa makini tunapofika kwenye maiki, tujaribu kuziweka mbali kidogo hizi maiki ili sauti zipate kusikika vizuri. Na la pili, kutokana na walimu ambao wanakuja kujibu maswali, tujaribu sana kusikiliza swali namna lilivyoulizwa na majibu yako namna utakavyotoa. Hilo nafikiri tujaribu walimu kuwa makini. Usije ukaulizwa maharage unajibu vitumbua, utaonekana kidogo na matatizo. Kwa hiyo walimu ambao wanaokuja kuuliza maswali, kwanza wawe makini kwamba wanaulizwa swali gani na wao wanatakiwa wajibu nini. Sasa tusijaribu kuwachanganya watu, kuwapeleka katika mada ambazo hazihusiki katika maudhui tuliyoileta. Nafikiri swali limeulizwa hapa, ikiwa Nuhu ni mwanadamu ana miaka 500, lakini huyu Mungu, huyu Bwana Yesu, Mungu mwenyewe huyu ana miaka 30. Sasa inakuwaje mwanadamu aliyeumbwa na Mungu awe na miaka mingi, huyu Mungu mwenyewe awe mtoto na miaka michache? Sasa tujaribu kuwa makini kidogo kwa hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, tuwe kama tumekwenda shule. Nafikiri hata mchungaji wangu Mr. Mtikila anajua nini 500 nini 30. Nikiwa na maana 30 ni ndogo kwa 500. Yaani mtu ukimpa noti ya 500 na ukampa noti ukampa shilingi 30, ataona umempunja kumpa 30, bora ungempa 500. Nikiwa na maana binadamu ana miaka 500, Mungu ana miaka 30. Nikauliza, ilikuwaje Mungu awe na miaka michache akamuumba binadamu awe na miaka mingi? Sasa ndugu yangu kakwepa. Kwa hiyo jibu alilolitoa mmeelewa. Sasa namalizia B ili nikakae wapate kuuliza wengine. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Sikilizeni swali nauliza mimi. Nauliza swali rahisi. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia kweli niliyoisikia kwa Mungu, mnataka kuniua mimi mtu. Swali langu wenye viti, wachungaji na wasikilizaji, aya hii aliyosema Yesu yeye mtu ni ya kweli au ni ya uongo?
Naam, Wakristo, haleluya. Haleluya.
Nashukuru mwanafunzi wangu Mazinge kaelewa ile A. Hakuwa na ubishi mwanafunzi wangu. Nashukuru katika hilo. Lakini ni hivi, nimesema hivi kijana kwamba ile aya ya Luka 3:13 alipoanza kufundisha, nikawa maana alipofanyika mwili, alipoanza kufundisha, ndio kwa miaka 13 alipoanza kufundisha. Nikatoa andiko Ebrania na 13:8, miaka yake ni ya milele na milele katika roho. Umeona? Kaelewa kijana, nashukuru katika hilo. Unaona bwana? Kenda B sasa, mwanafunzi wangu Mazinge, kenda B. Hii aya inayosema Yesu mtu ya kweli au ya uongo? Au ipo ama haipo? Jibu lake kama ile ifuatalo. Wasa wameelewa. Ya kweli au ya uongo?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mwalimu. Naomba kidogo tulie, subirini. Inatosha, naomba tulie, nafikiri mwisha. Naomba tusikilizane kidogo basi.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, nataka niwaambieni kitu kimoja, nataka mnisikilize kwa makini. Vyovyote atakavyojibu huyu ndugu yetu mwinjilisti, vyovyote atakavyojibu, nyinyi hamstahiki kupiga kelele. Mnachotakiwa nyinyi muweze kunyamaza kimya tu. Nyinyi wenyewe eleweni tu vile alivyojibu, lakini msipige kelele, itakuwa tunavuruga program. Kwa hiyo naombeni Waislamu tuwe sana watulivu ili tuweze ku
Haya, sasa naomba kweli kabisa mwenyekiti kitu kimoja, labda mimi niongezee hapo kidogo samani, kwamba inaomba mtulie, tunakwenda kwa muda. Inapojengwa ayoni ya kweli au ni ya uongo. Ndio maana naposema imama imo sikisoma Biblia. Sasa wapi hamuelewi? Haya, dakika 5.
Ndio swali lake kwamba aya hii ni ya kweli au ya uongo? Si ndio swali lake? Sasa nini? Ya kweli ama ya uongo? Jibu kama ifuatavyo. Msomaji, nenda Kutoka 15:3.
Kutoka
15:3.
15:3. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3 kwa wale wanaoandika.
Aya inasemaje?
Bwana ni mtu wa vita.
Mungu ni mtu wa vita. Mungu ni mtu wa vita. Kwa hiyo ile ya Yesu kwa mtu wa vita sawa, ipo, ni ya kweli, Mungu ni mtu wa vita. Wamekubali sawa, wameelewa. Wameelewa Waislamu. Wameelewa kwamba Mungu ni mtu wa vita. Kwa hiyo yeye ni ya kweli kwamba Mungu ni mtu wa vita, ambaye ndio Yesu, ambaye ni Mungu wa vita. Kama sio kwa nini hapo? Kwa hiyo ni ya kweli Mungu ni mtu wa vita ambaye ndio Yesu. Sasa wameelewa. Wameelewa hawa. Ona bwana. Nenda Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Waislamu wameelewa kwa Mungu ni mtu wa vita, ile ya kweli. Wameshangilia Waislamu.
Timotheo wa kwanza 3:16, nitasoma katika jina la Yesu.
Na mubarikiwe.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Bila shaka siri ya ucha Mungu ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu alidhihirishwa katika mwili. Sasa nani huyo? Si ndio Yesu? Mungu alidhihirishwa katika mwili, nani huyo? Si ndio Yesu? Waislamu wameelewa sasa kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Nami nalipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Aha.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope,
Yesu ambaye Yohana, Yohana usiogope.
mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Unaona, Yesu ni wa kwanza na wa mwisho. Maka hakuna Mungu wa kweli. Yaani kwanza leo Waislamu wekeni mbinguni Mungu wa Israeli ambaye ndio Yesu. Kwa hiyo Bwana Mabibi Mazinge, ile yote ya kweli kwamba Mungu alizidishwa katika mwili ambaye ndio Yesu, Mungu wa kweli. Nashukuru katika hilo. Kwa sababu umeelewa vizuri sana. Sasa leo sasa mje kanisani mkaokoke na moto wa jehanamu. Asante kwa kusikiliza Waislamu.
Waislamu tunapata faraja kubwa leo, ndugu yetu tunajenga swali mtu aya zote alizotoa kakiri kwamba Yesu ni mtu. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Jamani, nyinyi najua mna furaha kubwa juu ya uungu wa Yesu, lakini mimi nina huzuni sana. Kwa sababu gani? Kuna njia mbili. Njia moja inaenda upotevuni na njia nyingine inaenda uzimani. Ile ya upotevuni ni pana na waipitao ni wengi, na dalili ninaziona hapa. Dalili ninaziona hapa, ndiyo uchungu wangu na huzuni wangu. Ile nyembamba na imesonga, waipitao ni wachache, na ni kweli. Pongie Bwana katika jina la Yesu. Naomba nisomee Qur'ani 50:30.
Haya, 50:30, 50:30 kwa wale wanaoandika.
30 50. 30 50.
50:30, 50:30 nitasoma.
50 30.
Haya, inasema
Tujenge swali hapo kidogo tu.
siku tutakayoiambia Jehannam, je, umejaa? Nayo itasema, je, kuna zaidi? Na ije tu.
Hebu subiri. Hebu subiri. Qur'ani nasema siku ya mwisho Jehanamu itauliza umejaa? Jehanamu itasema kuna na ziada na ije. Ina maana bado itahitaji mtu wa kuingia mle aijazilizie jehanamu, ili kisha jaa ndiyo milango ifunge na wale waliopo mle ndani waanze kuungua. Sasa Waislamu hamtaki Yesu. Twende katika hadithi ya Mtume nijenge swali hapa.
Ninasoma hadithi ya Mtume. Hadithi namba 1810 inasema, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kuwa Mtume SAW amesema, Jehanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza?
Changamka, changamka.
Mpaka Allah SAT atakapoweka humo unyayo wake, na hapo utasema moto kati kati kati, yani inatosha, inatosha.
Ndugu zangu waziri wa Kiislamu na Waislamu mliopo hapa, mnisikilize swali langu. Hamtaki Yesu. Kumbe katika jehanamu atakayejaziza jehanamu ni Mungu wenu ambaye mmemkataa Yesu, mmemkimbilia na mmemshika huyo. Kumbe ataingiza unyayo ndani ya jehanamu, ndipo jehanamu itasema inatosha, inatosha. Swali, kuna aya yoyote, hadithi yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala atatoka hapo tu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Dokta, samani kidogo, waheshimiwa, tunaomba kidogo wakati mwalimu anajaribu kujibu, tunaombeni kidogo tuwe makini. Endelea dokta.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijajibu swali hili, labda nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana walioandaa shughuli hii. Lakini pia nataka nijibu swali hili kwanza kwa kutanguliza maelezo yafuatayo. Muhadhiri aliyekuja kuuliza swali ameanza kwa maelezo ya kuonesha kuwa ni mtu mwenye elimu na akaonesha kwamba ni msomi, anajua anachokifanya. Kwa kadiri nijuavyo mimi na wajuavyo wasomi, msomi anajua alichokisikia na kukihifadhi kisha kukifanyia kazi. Hoja ya kwanza inaonyesha mashaka juu ya huyu alionyesha usomi. Swali lipo nje ya mada kwanza. Mada inasema, je, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Ndiyo mada ya msingi. Muulizaji anataka kujua, je, Allah kuna aya au hadithi yoyote inayothibitisha alitoa mguu wake katika moto? Swali Na hoja ni vitu viwili tofauti kwanza. Lakini kwa sababu kwa Waislamu ni upande wenye elimu, tumejiandaa, hatuna mashaka. Kwanza najibu swali la msingi, kwanza najibu swali lake alilouliza, kisha nawakumbusha wenye viti watukumbushe waulizaji, tujue kilicho tunachokijadili na swali la msingi linalotakiwa kuuliza katika tulichojadili. Tumswalieni Mtume. Hebu tuzirejee aya mbili aya moja iliyosomwa na maelezo ya hadithi yaliyotolewa. Ya aya naomba tusomee haraka haraka.
Tusome hadithi
Tusomee aya kwanza,
aya 33 aya ya
au soma hadithi. Aya imeshasema Mungu atauliza moto siku ya Kiyama, je, moto umeshajaa? Majibu ya moto yatakuwa kuna ziada. Hadithi inasemaje?
anasema hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema Jehannam itaendelea kusema, je, kuna nyongeza? Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoweka humo unyayo wake, na hapo utasema kat kat, inatosha, inatosha, na hapa kwa nguvu yako, na zile sehemu zake nyingine zitakaribiana na kuwa pamoja. Bukhari hadithi namba 654 juzuu ya 8.
Asante. Hadithi inafafanua maelekezo ya aya. Aya inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu atauuliza moto siku ya Kiyama. Tunaposema siku ya Kiyama ni siku ya kisimamo ambayo watu wote watakusanyika ili wapate kulipwa malipo walioyatenda. Hadithi inaonyesha atakapomaliza kulipa malipo, moto baada ya kuulizwa utatakiwa kujibu. Majibu yatakayotolewa, hadithi inasema Mungu atakapo, ni future tense. Hadithi inasema Mungu atakapoweka mguu wake ndipo itakapoonyesha basi basi. Hoja ya msingi anataka kujua ni hadithi gani inayoonyesha kwamba au aya kwamba Muhammad Mwenyezi Mungu ametoa mguu wake katika moto. Majibu ni haya yafuatayo. Ikiwa jambo litakuwa siku ya Kiyama na Mungu ataweka siku ya Kiyama, yeye anataka tulete majibu leo, wapi katoa? Hili anaonyesha hajui kwanza alichokiuliza. Lakini hoja ni kwamba uwezekano wa Mwenyezi Mungu kutoa mguu wake atakapouweka utafanyika baada ya kuweka. Ili tuweze kutoa hadithi hivi sasa kwanza kwamba Mungu atatoa, aweke aya au hadithi inayoonyesha ameshaweka, kisha tutoe anatoa. Salamu alaykum. Mimi nafikiri swali na majibu ya mwanzo yamemtosha aliyeuliza, na ndiyo maana hakuwa na hoja B, akalazimika kurudia alichouliza. Lakini niseme kitu kimoja, labda mwenzangu pengine hajajua mtu msomi anakuwaje. Natoa mfano, mimi ni daktari. Hatuwezi kufanya huduma ya kwanza kabla ya tukio kutokea. Unaposema unawezaje kunionyesha namna ya kumtibu mtu aliyejeruhiwa na moto wakati hakuna mgonjwa, ni sawasawa na kuuliza kisichokuwepo. Nimerudia hoja ya msingi kwamba kwanza aingize kwa hoja ya kuingiza, kisha ndiyo tutafute namna ya kufanyaje, ya kutoa. Lakini akatoa maelezo mwanzo, akasema mwenyekiti, nimemnukuu, Akisema Waislamu, kumbe mmekiri kwamba Mungu wenu ana mguu. Ameshindwa kuelewa katika lugha. Hata mwenyekiti pia. Mtu anaweza akatumia maneno yafuatayo: bwana fulani ametia mkono katika biashara yangu, haina maana kashika. Lakini kwa sababu Kiswahili ni lugha inayojengwa kwa 70% na lugha ya Kiarabu ambayo Waislamu ni lugha yetu ya kumwabudia Mungu, tutajibu maswali na kuwafundisha lugha kwa sababu ni wajibu wetu. Lakini turejee katika hoja ya msingi ndani ya lile swali. Hadithi inaonyesha kwamba baada ya watu kutiwa motoni wote, moto utafikia mahala utakuwa sasa umeshajaa, watu watakuwa wanatokota, wanapata shida kule motoni. Mwenyezi Mungu sasa atatumia powerful, ndipo inapotumika lugha ya balagha katika matumizi. Mungu atatia mguu wake. Ni sawasawa na mtu aliyekwenda kutia mkono katika kazi ya fulani akaivuruga. Maana yake kwamba Mwenyezi Mungu atakachofanya, atasitisha ule mfumo uliokuwepo kule motoni kwa kutumia pawa ya uwezo wake, ili tezo lile au jambo lile linalofanyika likomeke. Sasa haina maana kwamba Mungu mwenyewe atakuwa ameingia motoni na kwa kuingia motoni kwake atakuwa ameungua. Kwa mfano, kama tungekuwa Waislamu tunatumia akili vibaya kwa matumizi ya neno moto, basi aya hii tungeifasiri ifuatavyo, Kutoka 3:5. Haraka haraka.
Kutoka 3:5, wanaosoma ndani ya Bible 3:5 inasema, kwa wale wenye kusoma, sikilizeni ndugu zangu ni naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni.
Anzia 4, 3.
Nianzie 4, tuanzie 1. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebo. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto, mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kijiti, kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Tulia, tulia. Mungu anamwita Musa kutoka katikati ya kijiti cha moto. Kama hoja itakuwa Mwenyezi Mungu akiwa ameingia katika moto anaungua, na Wakristo wanaamini kwamba Bwana ni Mungu kwa mujibu wa Biblia, ina maana kwa maana ya aya hii Waislamu tutafsiri.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.